WanawakeLive 2015 imedhaminiwa na
QFL Magodoro Dodoma
Family Dent, harufu fresh, kicheko zaidi.
na WiLDAF Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke. Oh, oh, oh. Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh.
Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Wanawake Live. Hii ni platform kubwa kabisa ya wanawake Tanzania, na hapa tunachofanya ni kuongelea maendeleo ya wanawake wa Tanzania, kuhamasishana, kutiana moyo, kutiana changamoto ili wanawake waweze kufikia kilele cha mafanikio. Kwa hiyo nikualike sana, nikukumbushe tuko katika kipindi ambacho Tanzania inaingia kwenye historia kubwa kabisa, mwaka wa historia, mwaka wa wanawake 2015. Tumekusha shuhudia wanawake mbalimbali wakijitokeza kutangaza nia kugombea urais, wako ambao tayari wameshaanza kutangaza nia kugombea ubunge, na walio wengi ni kama jamii imekuwa surprised, lakini mimi nasema ndio mwaka wenyewe wa wanawake 2015. Sasa sisi tunaendeleza gurudumu na tumefanya hivyo kwa muda mrefu, na sasa hivi ndio wakati wenyewe ambao tunataka kuona wanawake mstari wa mbele. Leo katika kipindi chetu nitakuwa na mwanasiasa mkongwe mwanamke ambaye yeye atakuwa anatupatia tathmini ya masuala ya kisiasa kwa upande wa wanawake kuanzia siku za nyuma na mpaka sasa hivi hapa tulipofika. Hali ikoje? Changamoto ziko wapi? Fursa ni zipi? Kwa hiyo usiende mbali. Nipende tu kuwashukuru sana wadhamini wetu QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma, tuko nao WiLDAF Tanzania, bila kusahau Family Dent. Pamoja nao nawashukuru sana Rose Brazilian kwa muonekano mzuri wa nywele, bila kusahau Angel Boutique ambao na wenyewe wananipendezesha kwa upande wa mavazi na viatu. Mimi ni Le Superwoman Joyce Kiria, tafadhali sana usibadilishe runinga yako na usiende mbali.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Karibu, tunaanza kipindi cha Wanawake Live, na ningependa tu kukujulisha ya kwamba kama una maoni yoyote, unapenda kuchangia, unapenda kusema chochote kulingana na mjadala wetu ndani ya kipindi au jambo lolote ambalo unajua kabisa linahusu Wanawake Live, tafadhali utakuwa unaona anwani zetu kwenye upande wa mitandao ya kijamii, namba za simu. Wewe angalia kile ambacho kwako ni rahisi uweze kuwasiliana nasi. Sasa hivi nimkaribishe mgeni wetu wa leo. Kama nilivyokuambia ni mwanamke aliyebobea kwenye masuala ya kisiasa. Yeye ukimuuliza habari za siasa za nchi hii anazielewa kiundani undani. Sasa tunataka tujue zaidi wakati tunaelekea kumpata rais mwanamke, kupata wabunge wengi wanawake, kupata madiwani wengi wanawake, kwa sababu mwanamke ndio jamii, ndio taifa. Sawa? Karibu sana kwenye kipindi chetu.
Asante sana.
Yes. Pengine kama ambavyo nimeshaelezea kwa ufupi, wewe ni mwanasiasa ambaye umebobea, tunaweza kusema mkongwe. Unaweza kwa yule ambaye akufahamu kidogo ukamwambia wewe ni nani?
Mi naweza kusema kwamba mimi si mkongwe sana kwa sababu ya umri wangu na haswa kwa sababu ya kuwemo katika siasa labda kwa miaka kama 20 sasa, lakini wako bado wanawake ambao ni wakongwe sana katika siasa za Tanzania. Wako wanawake ambao wameanza miaka mingi sana, miaka ambayo mimi bado niko shule, wao tayari wamo ndani ya siasa. Hao ni kama kina Mama Anna Abdalla ambaye alikuwa mwenyekiti wangu wa UWT, na mimi nilikuwa katibu wake kwa kipindi cha miaka 7. Kwa ngazi ya juu ndani ya chama, nimeingia ngazi ya juu kabisa ndani ya chama kwa maana ya ujumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi mwaka 97. Unaona? Kwa hiyo naweza kusema si mkongwe sana kwa sababu 97 mpaka leo 97, 2007, 10 mpaka leo kiasi ya miaka 20. Kwa hiyo si mkongwe sana, lakini si mchanga, si mchanga kabisa, maana nimepitia maeneo mbalimbali.
Lakini si mchanga sana. Ya, kwa wanawake ambao sasa hivi wanataka kufuatilia mambo ya siasa, ni wageni wengine wapo siku nyingi, wanaweza kupata kitu kutoka kwako kwa sababu umekuwepo, unajua.
Ndio kabisa wanaweza kuni sana kweli kweli,
Hicho ndio tunachokitaka kutoka kwako.
ndio, kwa sababu katika historia yangu mimi kwa mfano ya kisiasa na kugombea nafasi mbalimbali, nimeanza kugombea ubunge kwa mara ya kwanza mwaka 95. Nikagombea ubunge mara ya kwanza mwaka 95 hapa hapa Dar es Salaam, jimbo la Ilala.
Wow.
Wakati huo tulikuwa wanawake wawili katika kundi la watu 7, wanaume wakiwa 5, wanawake tukiwa wawili, mimi na marehemu Mama Kijakazi Kielula, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, amefariki muda si mrefu sana.
Amin.
Kwa tulikuwa wanawake wawili katika kundi lile la watu 7. Na mimi naweza nikakwambia kwamba ugumu wa kugombea jimbo kwa mwanamke na ugumu hasa wa kugombea tu katika Chama cha Mapinduzi umeanza mwaka huo wa 95. Wakati huo mkumbuke kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa chama wakati huo alikuwa Mzee Ruksa, Mzee Ali Hassan Mwinyi ndiye alikuwa mwenyekiti wa chama wakati huo.
Ndio alikuwa anaingia Mzee Mkapa sasa.
Ndio sasa ndio anaingia exactly, ndio anaingia Mzee Mkapa wakati huo.
Si ndio kampeni zinaanza ili aingie?
Unaona? Kwa na mimi nikaenda huko kugombea, lakini kwambie, ukigombea katika jimbo na ukishindwa, ukienda kwenye viti maalum, wale wanaume uliogombea nao kwenye jimbo wanakufata kule kwenye viti maalum na watahakikisha na kule unashindwa.
Ili kutokea.
Ilinitokea, niliona.
Ulishindwa jimbo?
Nilishindwa huku kwenye kura za maoni za CCM.
Okay, haukwenda jimboni kupigiwa kura.
Hatukufika bado jimboni, tulikuwa ndani.
Okay.
Na mimi nikwambie Joyce, hakuna kazi ngumu ya kugombea kama hizi kura za ndani.
Za maoni.
Hizi kura za maoni ndani ya chama ndio kura ngumu, kwa sababu unapofika kwenye level ya kupigania na vyama vingine, sasa pale sio wewe, pale ni chama.
Ndani ya chama. Ni chama.
Kwa hiyo chama kitakusaidia kwa kila namna, lakini unapogombea ndani ya chama ni wewe, ni wewe.
Ni wewe.
Na ukiwa wewe hupati watu wa kukusaidia ukiwa mwanamke.
Kwa hiyo
Takwambia changamoto moja kubwa sana ilinipata mimi mwaka 95. Mimi mwaka 95 nilipogombea, kwanza nilipata tabu ile ya kumwambia mume wangu kwamba nataka kugombea.
Kwa nini?
Ataniruhusu, ataniruhusu. Lakini baadaye nikamweleza. Na nilipomweleza akakubali. Akasema sawa, umeshashiriki huko sana, nenda. Nikaenda. Nikafurahi sana, nikasema yes, at least familia iko pamoja na mimi.
Inakusupport.
Kwa upande wa wazazi wangu na ndugu zangu sina tatizo, kwa sababu mimi nimekuwa nikishiriki katika hizo shughuli za kisiasa siku zote, wakijua kwamba mimi ni mbishani. Kwa hiyo wao wakiniona nakwenda kwenye ubishani hawana wasiwasi. Tatizo likawa mume wangu, lakini na yeye amekuwa akinisupport. Unajua mimi nimefanya kazi na mume wangu, na mimi nilikuwa mwenyekiti wa wafanyakazi. Bwana ananijua kwamba kazi ya kutetea watu ndio kazi yangu. Unaona? Kwa hiyo huko nyuma pia nilipokuwa mwenyekiti wa wafanyakazi alikuwa na wasiwasi na nini, lakini baadaye ananisupport. Unaona? Anakuwa convinced kwamba yes, huyu anaweza. Nikimwambia zile sababu zangu kwa nini nataka kuwa mwenyekiti wa wafanyakazi, kwa nini nataka nafasi hii, anakubaliana na mimi. Kwa hiyo na mimi nikachukua nafasi ya kumweleza kwa nini nataka nafasi ya ubunge na nitafanya nini, akakubali. Wakati huo alikuweko marehemu Nyamka, Ramadhani Nyamka. Alikuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam. Mwenyekiti huyu wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam ni rafiki wa karibu au ni jamaa wa Mzee Idi Simba, ambaye ndio alikuwa anagombea ubunge wa Ilala kwa upande wa wanaume wakati huo, na ndiye aliyeshinda.
Ambayo wewe ndio ulikuwa na interest na hilo jimbo.
Na mimi nilikuwa na interest na hilo jimbo. Siku moja mume wangu arudi kusali kutoka kusali Isha, aniita, Naambia unajua, wazee wameniambia, wazee wameniita wakaniambia ni vizuri ujitoe. Maneno mabaya alioniambia ni kwamba wamesema nijitoe na wao watanipa nafasi nyingine. Nikamuuliza wana nafasi gani ya kunipa? Akanambia, unajua mzee mwenyekiti wa CCM wa mkoa yeye anafahamiana na ndio CCM ndio serikali, kwa hiyo ukijitoa kwenye hili watakupa nafasi nyingine, wameshajua kwamba unataka.
Unataka.
Kwa hiyo nikasema sikiliza bwana, mimi na wewe tulikubaliana kwamba nikagombee. Sasa tena
Imekuwaje?
imekuwaje tena? Tulikubaliana mume wangu kama mimi niende nikagombee. Tulikubaliana, lakini unajua ni muhimu vile vile kusikia mawazo ya wazee. Nikamwambia sasa mimi nimekwisha kwenda kugombea. Nimeshaanza process. Nimeshapita, nimeshawaambia watu kwamba mimi nagombea. Mimi kesho tena niende nikawarudie wale watu niwaambie mimi sigombei. Itakuwaje?
Kwanza wewe mwenyewe unataka.
Heshima yangu iko wapi? Mimi ni mwanasiasa wa kuingia na kutoka? Hapana. Kwa hiyo nikakataa, nikasema mimi nitagombea. Nikagombea. Kaendelea process ya kugombea. Lakini wakati na hapana, hatukugombana.
Mkagombana sasa. Akaendelea kukuunga mkono.
Akanielewa.
Okay.
Akanielewa.
Unajua wanawake wengi pia tunahuwa tunarudishwa nyuma kwenye hicho kipengele. Mwenzi wako akishakuja kueleza hivi na hivi, na wewe if you are not strong au uelewi vizuri ulikuwa unataka nini, unarudi nyuma.
Mimi bahati nzuri nilijifunza hizi shughuli za kujijenga katika kugombea nafasi za uongozi toka mwaka 93, 92, 93. Mwaka 92 tulikwenda kwenye uchaguzi mkuu wa mkutano mkuu wa CCM. Mimi nilikuwa na candidate. Nilikuwa na wagombea wawili ambao ninawasaidia. Na alikuweko Mheshimiwa Fatma Said Ali na dada mmoja akiitwa Maudline Castico.
Walikuwa ni wagombea.
Hao walikuwa ni wagombea wa nafasi ya kuingia kwenye halmashauri kuu ya taifa kupitia nafasi za wanawake. Wakati ule zilikuwa nafasi 10 za wanawake. Kwa walikuwa wanagombea katika nafasi zile. Na Maudline Castico yeye alikuwa mwenzangu katika uongozi wa wafanyakazi. Kwa hiyo nikaenda kumsaidia. Lakini Maudline akashindwa, Fatma akashinda. Lakini katika uchaguzi ule wanawake wengi sana walishindwa. Kwa hiyo sisi tulikuwa na idara maalum ya ndani ya uongozi wa wafanyakazi, yani JUWATA by that time, hapa mtaa wa Sikukuu tulikuwa na ofisi ya wanawake kabisa. Alikuweko mama akiitwa Halima Kasungu pale. Na tukipata support kutoka kwa chama cha wafanyakazi cha Uingereza, Labour. Sasa kule kulikuwa na mama mmoja anaitwa Kate Phillips. Kate Phillips alikuwa anatusaidia kujenga uwezo wa wanawake kuwa viongozi ndani ya jumuiya za wafanyakazi. Kwa hiyo tulivyotoka kwenye uchaguzi wa CCM, nikarudi tukiwa njiani kwenye basi tukizungumza na Maudline. Nikamwambia Maudline kwamba mimi nadhani tunahitaji kujenga uwezo wa wanawake, kuwafundisha wanawake ndani ya siasa hii yale yale ambayo tunafundishwa sisi katika vyama vya wafanyakazi. Tulivyorudi, Maudline wakati huo alikuwa anafanya kazi Tanga kwenye wanawake katika mashamba. Kwa hiyo mimi nikiwa hapa Dar es Salaam, nikiwa shirika la utalii, nikaandika mradi, nikampelekea Kate Phillips Uingereza. Kate Phillips akasema sawa, tunaweza kuanza kufundisha, lakini wakasema lazima ujenge uwezo wa wanawake wote kwa sababu tunaenda kwenye vyama vya upinzani.
Vyama vingi vilikuwa
Vyama vingi sasa ndio vinaanza. Kwa hiyo mimi nikapita kwenye vyama vyote.
Wewe.
Mimi personally nikapita kwenye vyama vyote.
Tafuta nini?
Na watafuta wanawake katika vyama hivyo ili tuanze kujenga uwezo
Uwezo wa nini?
wa kugombea nafasi mbalimbali na kushiriki katika siasa na kushinda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulianza kuwafundisha hata namna ya kusimama mbele ya watu na kuongea.
Mm. Ah, kumbe usimami tu ukaongea, ili mradi umesimama.
Hamna.
Kuna mbinu zake.
Lazima. Huwezi kusimama tu unasema, ukisimama ni kama kanisani. Huwezi kusimama kanisani ukaanza tu kuporojo zako, maneno yako, umeshika kiuno na nini.
Umeshika kiuno. Mm-mm.
Lazima uanze kusema Bwana Yesu asifiwe.
Na ufunge mikono. Yeah.
Na ukiwa msikitini huwezi pia kusimama, au ukiwa kwenye shughuli ya wanawake wa Kiislamu huwezi kusimama tu ukaanza pa, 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 bila kusema asalamu alaikum, wa alaikum salam, na jinsi ya kumaliza,
Mm-hmm. Kwa hiyo hata kwenye masuala ya kisiasa kuna namna ya kusimama kwenye majukwaa.
Namna ya kusimama kwenye majukwaa.
Mm.
Uko chama gani? Wewe unakwenda kusimama kwenye kafu, huwezi kusema haki na wenzako wakajibu sawa kwa wote.
Mm-hmm. Mm.
Haiwezekani, utakuwa mgeni.
Kwa nini? Wanasemaje?
Uko CCM ukisimama utasema kidumu Chama cha Mapinduzi.
Mm.
Wanasema kidumu chama tawala.
Mm-hmm.
Kina mama oye.
Mm-hmm.
Unawavuta wanawake kwa slogans kwanza, au unaivuta jamii kwa slogans kwanza, ili jamii ile iweze kufanya nini? Kukusikiliza.
Mm.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Tunaendelea na mazungumzo yetu hapa studio. Kumbuka kama una lolote la kutuambia, unaweza kushare na sisi kupitia anwani ambazo zinapita katika runinga yako. Dada Amina, tunaendelea. Asante kwa dondoo ambazo umetupatia. Labda tu kwa sasa kile ambacho tulikuwa tunakusudia hasa ni kuweza kufahamu, pamoja na huyu mwanamke akishajua hayo yote, awe na timu, ajue kuongea kwenye jukwaa, mmeshamjengea uwezo. Je, mfumo uliopo katika vyama vyetu hivi vya siasa unampa vipi nafasi? Ni rafiki vipi kwa mwanamke katika kuweza kutimiza malengo yake?
Mfumo uliopo kwa kweli sio rafiki.
Mm.
Kwa sababu sasa umeshafanya vyote vile, umefika mahali pa kugombea. Umeingia sasa pamoja na wenzako. Ukiingia pamoja na wenzako, kazi yote ile unayoifanya ya kuenda kata kwa kata, ya kuonana na watu na nini, yote si bure.
Mm-hmm.
Si bure. Uweze ukatoka nyumbani kwako ukaenda mpaka kata nyingine bure.
Mm-mm.
Wewe ukienda kwa basi, wenzako wataenda kwa gari. Mwenzako atafika kabla wewe hujafika.
Mm-hmm.
Sawa? Na wewe ukienda kwa mguu, hutamaliza hii wilaya ya Ilala peke yake. Wakati huo jimbo la Ilala lilikuwa kubwa sana. Ukumbuke kwamba wakati huo jimbo la Ilala na Ukonga lilikuwa moja.
Mm. Mm.
Sio kama sasa.
Mm-mm. Na huna gari.
Jimbo na huna gari, unaendaje?
Na ukiwa na gari pia labda mafuta huna.
Unawekaje mafuta?
Mm.
Na ukiamka asubuhi siku hiyo baba akakwambia leo gari langu halitumiki kwa kazi hiyo na kazi nyingine.
Mm-hmm.
Nini mbadala wake?
Mm.
Unapata wapi gari nyingine ya kufanyia kazi hiyo? Unapata wapi pesa nyingine za kufanyia kazi hiyo? Mimi nilikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo nilikuwa nachukua mshahara, ile hela ya mshahara, zile siku ambazo nilikuwa nagombea zote zile, nimechukua likizo. Nachukua mshahara wangu, natumbukiza mle ndani, kazi inakwenda. Ukishinda, ushindi unakuwa wa wote.
Mm-hmm.
Ukishindwa, kushindwa kunakuwa kwako peke yako.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ukishindwa inakuwa, tulikuambia bwana.
Mm.
Mwambia ujitoe hapa ukajidai we mwamba sana na nini, umeenda sasa umeshindwa, basi tena tulia. Uambiwi pole.
Maneno ya mumeo.
Uambiwi pole.
Maskini.
Ehe.
Yeah.
Lakini sasa unatakiwa uwe na ngozi ya mamba.
Mm.
Wakikwambia umeshindwa, unasema kwani nimeshindwa mimi peke yangu? Tulikuwa saba bwana, ulitaka wote saba tushinde?
Ehe. Kama mashabiki wa mpira wa miguu wabishi.
Kiswahili kinaisha saa ile ile.
Unabadilisha.
Lakini ukisema ndio maskini, maneno yatazidi.
Na akizidi unazidi kuumia.
Unazidi kuumia.
Yeah.
Kwa hiyo lazima utafute maneno ya kuyakata yale. Kap, yaishie hapo.
Mm.
Ushindi umeishia hapo, kushindwa kumeishia hapo, tunasubiri maisha yanaendelea, tunasubiri kipindi kingine.
Maisha yanaendelea. Wow.
Yeah. Kwa hiyo hilo lilikufanya upotee kabisa kwenye siasa.
Subutu, sikupotea. Sikupotea. Na nikwambie tu kwamba katika uchaguzi ule nilikusanya mambo yote mabaya niliyoona yametokea, na nikakaa na wenzangu ambao tulikuwa tunagombea pamoja, tukasema mwenzetu huyo amecheza faulu.
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake.
Mwaka 95 nilidhamini mgombea urais. Nilidhamini mgombea urais. Na nikwambie kweli, unajua nilimdhamini nani? Joseph Sinde Warioba. Katika harakati za mimi kwenda kutafuta kura za maoni, nikakutana na yeye anatafuta wadhamini. Nikainama, nikasaini karatasi yake, nikaondoka. Sikudai nauli, sikudai chochote. Wadhamini wa siku hizi wanadai.
Wanataka pesa.
Na ni kwa sababu wako watu wamepita huko, wametoa pesa.
Wametoa hela.
Sasa unasema mimi umeshanidhamini. Ndio maana mimi nakwambia, mimi nawashukuru sana wanawake. Kwa sababu kila mahali tulipopita, mkoa wa kwanza tumeenda Dodoma, hatukudaiwa. Jamani, hatukudaiwa. Wanawake wamesimama, wametusubiri toka asubuhi, wanataka kuona huyo mwanamke wa kwanza aliyechukua fomu. Na wanasema lazima wamdhamini kwa sababu wamesimama hapo kumuona. Wamemuona na wamemdhamini na wamekwenda makwao. Hawakudai. Sasa hiyo ndio hali ilivyo. Niambie huko tunakokwenda itakuwaje?
Changamoto.
Hakuna namna, lazima kupata rais mwanamke, rais atakayesema hapana, utaratibu huu sio rafiki. Na huu utaratibu sio rafiki kwa mwanamke tu, sio rafiki vile vile hata kwa mwanamume ambaye ana uwezo wa kuongoza nchi lakini hana pesa. 2000 mpaka 2007 ndio nimetoka UWT. Ninawajua wanawake vizuri sana. Nimefanya nao kazi na ninawafahamu. Kwa hiyo ukisema tusaidiane, wanawake wa chini watakusaidia vizuri sana. Lakini wanawake wa hapa juu, mimi sijui kwa nini. Lakini ukiangalia sana ni kwamba kila mmoja anataka hiyo nafasi. Wakati nafasi ziko nyingi, tunaweza tukagawana na hazitokwisha. Lakini tunataka kusukumana katika nafasi moja. Badala ya kugawana hizi nafasi, kila mmoja akawepo na kila mmoja akatoa mchango wake. Nataka mimi nipate, wewe Joyce usipate. Mimi zaidi. Siangalii kama mimi zaidi katika hili. Je, Joyce zaidi katika nini? Nimsaidie Joyce katika nini? Au Joyce atanisaidia katika nini? Hilo kwa sisi wanawake wa juu hatulitizami.
Tuliangalia.
Sasa nadhani katika kipindi hiki ni wakati mwafaka kwa wanawake kujitizama na kujipanga. Nafasi ya urais ipo, iko wazi. Unapogombea ili ulimwengu au nchi ijue, itikisike kwamba mwanamke amegombea, lazima uwe mwanamke ambaye umejitokeza, umeonekana, una historia. Kama una history, ukasimama, ukagombea, kesho watu wataulizwa. Baada ya mwaka mmoja, watu wataulizwa, kuna mwanamke aligombea, watasema hakuna. Hawakukuona, hawakukusikia. Pita njia itakayoonekana wewe umepita.
Aha. Sasa huo ni mkakati, strategy.
Hawana strategy wanawake. Hawana. Wakati tukiwa tunafanya kazi na UWT, tuliwataka wanawake wawe na strategy. Na tukawaambia wanawake, saa hizi ndio muda wa kuangalia ni diwani gani wa viti maalum au ni mwanamke gani katika jamii ambaye anaweza kushika nafasi ya udiwani. Huyo mumweke, mkamshawishi, mkampeleke akagombea udiwani ili tuweze kupata nafasi za madiwani wa kwenye kata.
Lakini strategy yetu ikawa pia kwamba hivi viti maalum, kwa mfano madiwani walikuwa wakigombea wengi kutoka mjini na wakiishia mjini, wakishachaguliwa wanaishia mjini. Tukasema hapana, hivi viti maalum sasa vigaiwe kwa tarafa, kwa sababu hatuwezi kuvigawa kwa kata, kwa sababu ni asilimia ya zile kata zilizopo. Wakagombea sasa kitarafa, ili aweze kupatikana mwanamke kutoka kila eneo, wasipatikane wanawake kutoka mjini peke yake. Kwa utaratibu huo wakapatikana madiwani wa viti maalum, wakapatikana wabunge wa viti maalum kutoka mikoani, na badala ya wabunge 10 kutoka Dar es Salaam peke yake. Ni mkakati. Sasa hata hili la urais bado tunatakiwa kuwa na mkakati.
La urais nalo halina mkakati.
Sijauona. Kwa sababu hili la udiwani na la ubunge tumeweka mkakati ndani ya jumuiya ya wanawake, kwa sababu kugombea ni kura, ni mahesabu. Kama sisi wanawake kwa dhati kabisa tunataka mwanamke ashike nafasi ndani ya chama chetu wenyewe, kwanza tungeanza kujiuliza nani tunamsogeza mbele. Lazima apatikane mmoja.
Mkakati ndio.
Sasa katika wanawake waliojitokeza watakwenda kwenye hiyo process ya chama. Tukwenda kwenye process ya chama. Wakifika kule
Si lazima kuwe na mkakati
lazima kuwe na mkakati.
ili wapite au?
Na kwenye kamati kuu wako wanawake. Mwenyekiti wetu wa UWT wa taifa ni mjumbe wa kamati kuu,
Nani huyo?
Mheshimiwa Sofia Simba. Mimi nitashangaa katika watu watano wanaotoka mle kama hakuna wanawake. Nitashangaa.
Lakini vipi mkakati labda? Mkakati ndio.
Sasa kwa sababu muda ndio huu umepita huu. Hatuwezi kurudi nyuma tukasema tukae chini tuanze hapana.
Tuanze kuweka mkakati.
Kila mtu sasa hivi achukue nafasi yake na atekeleze wajibu wake. Yuko Mheshimiwa Zakia Meghji ambaye amekuwa mwanasiasa. Sasa hao ndio ukisema wanasiasa wakongwe ndio hao. Maanake wamekaa, sisi tukiwa shule tunawaona, tumekuja kwenye siasa tumewakuta. Hawa sasa ndio wakutushika sisi mkono tufike tunakotakiwa kufika. Kwa hiyo kamati kuu ile ina wanawake, ina kina Maua Daftari, ina kina Zakia Meghji, ina kina Pindi Chana, waziri, naibu waziri wa wanawake. Mimi nitawashangaa kama watu watano watakaotoka pale hakuna mwanamke. Nitawashangaa wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa wanawake wote wote wakipiga kura kwa mwanamke, mwanamke lazima atakuwa mmoja kati ya wale watatu watakaokwenda kwenye mkutano mkuu.
Wale watatu.
Kabisa kabisa, nina uhakika.
Ile krimu yenyewe.
Maana si kura chini ya 127, 124 katika kura 378 kura za wanawake. Unashindwaje kama una 1/3? Huwezi kushindwa. Mwanamke akishindwa safari hii, wale wanawake waliomo mle ndani watatueleza. Na akishindwa mwanamke watatueleza. Uwaite hapa kwenye kiti hiki mmoja mmoja, watuambie ilikuwaje kura 124 hazikwenda kwa mwanamke kumwezesha kufika katika watatu. Hayo watueleze.
Mtazamaji, bila shaka tumeweza kupata dondoo nzuri sana za masuala ya kisiasa na tumeweza kujua sasa mwelekeo ni upi, wapi tunatakiwa tuongeze nguvu ili lile lengo la kuweza kupata viongozi wengi zaidi wanawake. Kama tulivyosema, huu ni mwaka wa wanawake. Basi bila shaka kupitia kipindi cha leo kila mmoja aweze kusimama katika nafasi yake, afanye kile anachotakiwa kukifanya ili tuweze kupeleka gurudumu hili mbele. Nakushukuru sana kwa sasa hivi, lakini kumbuka kipindi chetu kina mambo mengi, mambo mbalimbali, Basi tunaenda break fupi, tukirudi tutakwambia yale mengine ambayo yamesalia ili tuweze kukamilisha package yetu ya Wanawake Live ya leo. Mimi ni Superwoman Joyce Kiria. Usiende mbali.
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake.
Karibu, tunaingia kwenye kipengele chetu kingine, na hapa tunakupa dondoo za afya. Tunao Four Plan ambao tayari wameanza kutueleza mambo mengi tu ya afya zetu, hususan afya ya mwanamke kwenye masuala mazima ya uzazi, na leo anaendelea na katika swala zima la tatizo la hedhi ya mwanamke kutokwenda sawasawa. Yeye amekuwa akifafanua zaidi, na leo anaongezea jambo lingine ya kwamba hayo matatizo yanaweza kupelekea pia mwanamke aweze kukosa kupata mtoto. Sasa basi sikiliza kwa makini, endapo utaguswa, namba zake ziko hapo, akaunti yake ya Instagram iko hapo, unaweza ukaendelea kumuuliza zaidi na zaidi kutokana na kwamba muda wetu hapa ni mdogo sana. Karibu.
Wewe mwanamke ambaye upo kwenye nyumba yako, katika ndoa yako, hupati mtoto, hupati familia, miaka inakwenda, miaka inarudi. Hebu jichunguze kwanza kama wewe ni mwanamke kwa vitu kadhaa. Je, unapata hedhi ya namna gani? Kama unapata maumivu makali sana wakati wa hedhi, hiyo ni moja ya dalili kuwa inawezekana unaweza ukawa mgumba. Siku zako za hedhi hazieleweki, zinakuja tarehe hii, zinakuja tarehe nyingine bila mpangilio mzuri. Unapaswa kuona madaktari wa kufanyia uchunguzi, wa kupatia matibabu. Je, umepoteza kabisa hamu ya kushiriki tendo la ndoa? Umeshindwa kabisa kulifurahia? Au unalipata pamoja na maumivu makali? Hiyo pia ni dalili kwamba inawezekana una tatizo fulani katika mfumo wako wa uzazi ambalo limempelekea uwe mgumba. Je, unapata uharibifu wa ngozi, machunusi chunusi hivi? Je, una ngozi yenye vinyweleo? Maana wanawake wengine utakuta na magoya kabisa hivi mwilini. Je, dalili kama hiyo unayo? Kama unayo, pia ni dalili ya kwamba inawezekana kuna shida fulani kwenye mfumo wa uzazi ambayo inapelekea uwe mgumba, na wala usifikirie habari za kurogwa wala habari za mashetani. Lakini dalili si hiyo peke yake. Je, umewahi kuangalia matiti yako ukifinya yanatoka nini? Labda yanatoka majimaji ya aina fulani, maziwa labda, na wakati huo hunyonyeshi. Hiyo pia ni moja ya dalili kuwa inawezekana una tatizo katika mfumo wa uzazi, na hasa tatizo la hyperprolactinemia. Lakini inawezekana wewe ukawa ukipata siku zako zinapitiliza kidogo siku kadhaa, halafu unapata kama vile mabonge mabonge hivi. Huenda ni ishara ya ujauzito ambao uliupata na umeharibika. Labda unapata mimba zinatoka mara kwa mara na wala habari huna wala hujui. Lakini inawezekana ikawa kitu kingine tofauti na haya yote ambayo nimeeleza. Unapata maumivu ya kiuno, unapata maumivu ya mgongo wakati wa siku za hedhi au siku zingine zozote. Inawezekana unapata maumivu chini ya kiuno au chini ya kitovu, upande wa kulia au upande wa kushoto, kila wakati wa siku zako za hedhi, au katika zile nyakati za hatari, yani siku za ovulation, unapata maumivu hayo katika nyakati hizo. Hizo pia ni dalili kwamba ndiyo maana kumbe hupati ujauzito, kwa sababu kuna shida katika mfumo wako wa uzazi. Inaweza ikawa ni ovarian cysts, yani uvimbe kwenye vifuko vyako vya mayai. Inawezekana ikawa ni fallopian tubes blockage, labda mirija yako ya uzazi imeziba. Lakini pia inawezekana ukawa na uterine fibroids, huenda ni uvimbe kwenye mfuko wako wa kizazi ambao unapelekea ushindwe kupata ujauzito. Kwa hiyo badala ya kuanza kupata fikra potofu, hebu jichunguze kwanza hapo ulipo. Kama dalili hizo unazo, elewa inawezekana ndiyo sababu ya kwa nini upate ujauzito. Lakini haliishi hapo. Kwa bahati mbaya, wapo wale ambao dalili kama hizi mmeziona na mmeenda kwa madaktari mbalimbali wakajitahidi kadri ya uwezo wao, lakini mambo yakawa hayajawa mazuri. Mkapata bahati nyingine ya kusikia matabibu mbalimbali wa tiba mbadala ambao nao wakajaribu kwa namna yao, msifanikiwe. Unadhani ni kwa nini hukufanikiwa? Sababu ziko nyingi sana. Mwili wa binadamu umeumbwa kwa system maalum na kuna viungo maalum ambavyo kwa taaluma ya tiba za asili ya Kichina vinaitwa 5 Zang organs, yani viungo vitano muhimu ambapo ni ini, figo, mapafu, moyo pamoja na spleen, stomach. Watu wengi wamekuwa wakipewa madawa dawa tu bila kuangalia za dawa hizo zinakwenda kufanya nini kwenye hivi viungo vitano muhimu vya mwili wako. Ambacho naweza kusema ni kwamba matibabu ambayo inabidi upatiwe ni yale ambayo yatakwenda kuboost utendaji wa hivi viungo vitano muhimu vya mwili wako. Kuna baadhi ya dawa unaweza ukapewa ukaona ilimsaidiaga fulani, lakini wewe inaweza isikusaidie kwa sababu haijulikani viungo vyako vitano vya ndani ya mwili vikoje. Cha msingi, kama utaona madaktari wa tiba mbadala na kushauri uone wale kweli wenye taaluma ya tiba mbadala. Nachoweza kupendekezea ni Foreplan Clinic peke yake kwa Tanzania hii, kituo ambacho unaweza kukiaminia na kukitumainia, kituo chenye matabibu wenye taaluma ya kutosha, kituo chenye vifaa vya kupima vya kisasa vya aina mbalimbali. Matibabu unayopatiwa ni yale yaliyofanyiwa tafiti za kisayansi, yanayohusisha dawa zitokanazo na mimea, matunda na vyakula, dawa zinazotokana na maji ya mimea mbalimbali, dawa zinazotokana, matibabu yanayotokana na massage, vibration ya tishu na seli mbalimbali katika mwili wako, matibabu yanayotokana na mazoezi mbalimbali ya viungo mbalimbali. Combination hiyo itakufanya upate matibabu sahihi ya matatizo yako ndani ya Foreplan Clinic. Nachoweza kusema ni kwamba usikae na dalili mbalimbali za matatizo unaziona wazi, halafu bado ukapokea ushauri unaoelezea imani fulani potofu potofu. Hii ni sayansi, ni dunia ya sayansi na teknolojia. Dalili nimezianalyze, na kama una dalili nyingine yoyote ambayo si ya kawaida katika mfumo wako wa uzazi, katika ile hali yako ya mwanamke, hebu ona wataalamu waliobobea ambao ni wataalamu kutoka Foreplan Clinic. Onana na Dr. Mwaka upate ushauri ule unaokustahili. Mpaka wakati mwingine, mpaka wiki ijayo, kaa nasi hapa.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Karibu katika kipengele kingine. Wanawake Live tulitembelea TGNP kwenye jukwaa la GDSS ambako walikuwa wanazungumzia swala zima la maendeleo, hasa katika kipindi hiki ambacho mchakato unaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa kumpata rais, wa bunge pamoja na madiwani. Sasa swala kubwa lilikuwa ni kwa nini wanawake wamekuwa hawashiriki kwa kiasi kikubwa katika nafasi mbalimbali za uongozi.
Wanawake uwezo wanao na wana uchungu kama anavyosema dada, wakalinda rasilimali kuliko ambavyo wanaume wametuongoza tangu tunapata uhuru. Je, tumepata faida?
Mimi naona tatizo lingine inawezekana liko kwa mwanamke mwenyewe. Kwa mfano, ametupa mfano mmoja mzuri, anaulizwa dada ambaye yuko tayari kugombea, anaulizwa na Lowassa, umejipangaje? Anasema nina milioni 200. Sidhani kama vile ndio kujipanga, alikuwa anatakiwa aeleze atafanya nini katika ile nafasi anayotaka kuigombea.
Mimi ninachofikiria kwanza, mentality kujaza sijui kwa wanawake na wanaume kwamba kusiwe na kitu kinaitwa mfumo dume. Maanake mwanamke ana mawazo kwamba mwanaume ndiye anayeweza, na ndio maana kulikuwa na ile slogan akiwezeshwa. Ile ni slogan ambayo inaonyesha wazi kwamba ni mfumo dume.
Pale Chalinze walikuwa wanagombea nafasi ya ubunge watu watatu. Kulikuwa na nafasi ya mwanamke na nafasi ya wanaume wawili walikuwa wanagombea. Lakini cha ajabu ile nafasi pale ilibidi ashinde mwanamama. Zilitoka pikipiki 100, waligawa vijana 100. Zilitoka gari hizo mbili zikafika paka pale, wakagawa kila kijana anatiwa saini, chukua, tia saini, mpigie kura yule. Sasa niambie, katika hali kama hiyo, je, yule mama nafasi ile ya ubunge akitaka kugombea, je, ataipata?
Kwenye uchaguzi kama hivi sasa hivi tunapoenda sasa hivi, makundi hayo yanayosemwa makundi na wapambe, hata ukiangalia kwenye shughuli hizi zinazoendelea sasa hivi, watu wanapotangaza nia na nini, wapambe wanaokuwa mbele pale na kupiga kelele na kila kitu wanakuwa kina nani?
Vijana wa kike.
Na kwa nini wanafanya hivi?
Kwanza, jambo la mwanzo, tume ya kuzuia rushwa ifanye kazi yake. Si kweli kama tume ya kuzuia rushwa ikimjua huyu anatoa rushwa, huyu anatoa rushwa, akikamata wakimwekea mikwala na wakimsimamisha, mwanamke asishindwe kuongoza. Lakini leo atashindwa kuongoza kwa sababu hakuna sapota na watu wanatoa rushwa kama kawaida.
Kwa nini hawagombei? Wale ni wanawake tu kwa maumbile sasa hivi, kifikra sio wanawake tena wale. Wale ni wanaume tayari. Yaani na wenyewe tayari wameshaingia kwenye mifumo ile kutokana na nafasi walizokuwa nazo.
Kwa hiyo wewe unaweza ukamtizama yule ukasema, kwa nini fulani asigombee? Yule tena hana shida tena. Hana shida hata kumwangalia mwanamke mwenzie.
Kuna chama ambacho kimefanya mafunzo au maandalizi kwa ajili ya kuandaa wanawake kuingia kwenye uongozi. Hilo halipo. Waliobaki ni wao, kwa sababu wanajua mfumo ulivyowabeba, ni wao ndio wanastahili kuwa viongozi, basi wanaendelea kubebana wao wenyewe kwa wenyewe. Na mwanamke anayehitaji kuingia lazima, kama hauna pesa, basi mwili wako utumike ili kukufikisha pale juu. Sasa hii ni changamoto kubwa sana ambayo inawafanya wenye sifa kushindwa kufikia pale ambapo wanawatamani. Inawezekana kabisa ukaambiwa utanunuliwa nguo, inawezekana kabisa ukaletewa na pesa za kugawa, lakini hizo pesa unazozigawa ujue lazima utazilipia kwa aina moja au nyingine.
Kama tunaamua mtu katupa basikeli, basikeli ni ya nini kwako? Ina faida gani kwako? Tukatae vitu vya namna hii. Na vile vile tutoe elimu. Kama unaona mimi naweza, hebu jaribu kuchukua fomu na ugombee. Alafu tuone watakusapoti vipi wenzio. Lakini hamasisha watu wakukubali ili uweze kugombea. Kikubwa kama TAKUKURU pia wachukue nafasi hasa uchaguzi wa mwaka huu, nafasi ya kuweza kudhibiti mambo ya rushwa, kwa sababu tumeona watu wakizidisha viwango vikubwa vya gharama ya uchaguzi, lakini mwisho wa siku tunaona kabisa kwamba rushwa inakuwa wazi wazi bila aibu, na mtu anashinda, matokeo yake haleti huduma kwa jamii.
Kwa hiyo wewe ukipewa baiskeli, kwa nini katae? Chukua. Lakini unajua utakachofanya, kwa sababu utafanya wakati unafanya yeye hayupo. Na mwisho wa siku hata akipata zero nasema labda waliziiba, mimi nilipiga kura, sio
Tusiende kwa sababu ya wanawake, kwa sababu ya jinsia. Tuende kwa sababu tuna uwezo na vigezo, na mikakati tulionayo ni mikakati ya ushindani. Akisimama yule akaweka mikakati yake na ya kwako ukiiweka pale, isitofautishwe kwa ajili ya jinsia yako. Iangaliwe, je, kweli mikakati ulionayo itawaletea watu maendeleo, itapunguza umaskini? Mimi hicho ndio kitu ambacho nakiona. Kama kweli tukiweza kufanya hivyo, sioni hayo mengine ni hofu tu, ni hofu ambazo tumeshakuwa nazo na kuona mimi ni mwanamke na the minute tumeanza kuona hiyo tayari umeshafeli. Lakini ukiangalia kinachotakiwa ni nini? Je, vigezo ninavyo? Ili niwe na hivi vigezo natakiwa kufanya nini? Nenda kwenye vigezo, vitafute. Kama ni elimu tafuta. Vitu vyote hivyo ukijipackage vizuri, mimi na uhakika kila kitu kinawezekana.
Wanawake, wanawake, wanawake live.
Kufikia hapo hatuna la ziada. Labda tu mengi tumeweza kujifunza, hasa swala zima la changamoto ambazo wanawake wanakumbana nazo pale ambapo wanatafuta hizi nafasi za uongozi. Swala ni kwamba sifa wanazo, vigezo wanavyo, lakini mifumo iliyopo ndio ambayo imekuwa ikiwanyima hizo fursa. Lakini jukumu la wanawake kuendelea kusukuma, kuendelea kuhakikisha kwamba hizo nafasi wanazipata. Shukrani kwa dada yetu Halima ambaye tumekuwa naye katika kipindi leo, na amewaasa wanawake wa UWT kuhakikisha wanawakumbuka wanawake wenzao. Jamani, tusiingie huko tukamezwa na mfumo dume. Kwa hiyo tunashukuru na tunaamini ujumbe umefika. Vile vile kupitia jukwaa la GDSS tumeweza kuona changamoto ambazo wanawake wanakumbana nazo na zinazowakabili. Sio kwamba uwezo na vigezo hawana, isipokuwa tu ni mifumo iliyopo. Kwa hiyo pia tunawapongeza wanaharakati kwa kuweza kuwasilisha maoni yao. Otherwise tunamshukuru sana Dr. Mwaka kupitia 4Plan kwa kuweza kutukumbusha kuhusu afya zetu, wakina mama, wanaume wote kwa ujumla, tuweze kuangalia pia upande wa afya. Kwa hiyo kama una lolote, wasiliana na 4Plan au kituo chochote cha afya ili pia kuweza kuimarisha afya zetu. Nawashukuru sana wadhamini wetu QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma, WiLDAF Tanzania, Family Dent, kwa sababu kupitia wao ndio maana tunakuwa na hii fursa kupitia East Africa TV. Tuonane wiki ijayo basi katika harakati hizi hizi za kuhakikisha maendeleo ya wanawake yanasonga mbele bila kujali itikadi yoyote, kwa sababu matatizo ya wanawake ni matatizo ya wanawake wote, sio wa chama fulani, sio wa dini fulani, sio wasiokuwa na chama wala dini, wote ni matatizo yanayofanana. Kwa hiyo tuungane pamoja kupitia jukwaa hili la Wanawake Live.
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake, ni nguvu ya mwanamke. Wanawake live. Ni kwa kila mwanamke. Oh, oh, oh. Wanawake live,
Live 2015 imedhaminiwa na
QFL Magodoro Dodoma.
Family Dent, harufu fresh, kicheko zaidi.
Na WiLDAF Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.